Na tuangalie taarifa tulioipa kipaumbele ambapo mkutano wa baraza la mawaziri unaoendelea mjini Naivasha umeingia siku ya pili hii leo, huku baraza la magavana likitarajiwa kuwasilisha mikakati yake mbele ya kikao hicho. Itakumbukwa kuwa magavana wameitisha kikao kingine Alhamisi kujadili kile wanasema ni kuhangaishwa na serikali kuu katika mgao na baadhi ya majukumu yake. Sasa tuungane naye Stephen Leto ambaye yuko Naivasha. Leto, unaweza kutueleza jinsi kikao cha leo asubuhi kilivyokuwa, ni nani waliokuwa na ni mambo gani ambayo mmefahamishwa yalijadiliwa?
Naam, Jamila, ni kweli kwamba kikao hiki kimeingia siku ya pili tangia hapo jana ambapo Rais William Ruto alikutana na wabunge kutoka muungano wa Kenya Kwanza, kisha akawaarifu kwamba warejee bungeni na wafanye ama wajukumike. Na hii leo baraza la magavana limekuwa kwa kikao cha faragha kuanzia asubuhi na hadi kufikia sasa bado majadiliano yanaendelea, manake nusa nusa zetu kule ndani inatuarifu kwamba kuna baadhi ya masuala ambayo serikali ya kitaifa na serikali za kaunti zinaweka pamoja mikakati zao za kuhakikisha kwamba yule mwananchi kule mashinani amefaidika kupitia mgao wa fedha kwenye sehemu mbili za uongozi nchini. Pia wanaotarajiwa pia kufanya ama kukutana na kongamano ama na kikao hiki cha leo ni chama cha UDA ambacho ni chama tawala, na pia wanatarajiwa kutoa mikakati yao ya mwaka huu, ikiwa ni pamoja na kuelezea manifesto yao imefikia wapi kama chama na ni yepi wangeweza kutaka serikali ya kitaifa iweze kuweka ama kupiga jeki kuhakikisha kwamba manifesto ile waliotoa kwa wananchi wakati walipokuwa wakitafuta uungwaji mkono basi imefikia ama imeafikiwa. Kwa hivyo kwa upesi sana Jamila, nina naibu mwenyekiti wa chama hicho Hassan Omar, kwa haraka tu tuelezee, je, kikao hiki kina maana gani kwa chama hiki?
Wajua chama ndio kilipata ile mandate ya Wakenya kwamba sisi ndio tulikwenda chini katika mashinani na tukaomba kura na tukatoa ahadi fulani kama chama na muungano. Kwa hivyo leo ile umuhimu ni kuangazia zile hatua ambazo zimepigwa na serikali, tukiwa kwa zile ahadi zilizowekwa katika ile manifesto yetu inaitwa The Plan, na pale tulipofika katika kuhakikisha kwamba kuna utekelezaji wa hizo hatua ambazo tumechukua.
Na pia kumekuwa na tetesi kwamba huenda kuna wale mawaziri au makatibu ambao wanazembea kazini. Je, kama chama mtakapofika kule mbele, je, mtakuwa mnatoa ile report card ya hao mawaziri na kumpa rais kama chama?
Kuna mambo ambayo tutayaangazia na yameangaziwa kwa ule utendakazi, lakini zaidi masala ya kuadhibu mawaziri na makatibu ni jambo la rais mwenyewe, vile ataangalia utendakazi wao na ataweza kuangazia ni marekebisho gani anaweza kufanya. Sisi muhimu ni kuhakikisha tumewasukuma na tumeweza kuhakikisha kwamba yale ambayo tulioangazia na yale ambayo tulioahidi wa Kenya yametekelezwa kikamilifu.
La mwisho, kama chama nyinyi mnapatia serikali kufikia sasa kiwango kipi chini ya 10?
Wajua tulisema tutafanya kitu inaitwa Hustler Fund. Tumefanya, tumeleta pesa mashinani kwa kuhakikisha tumeimarisha uchumi. Tulisema tutashukisha bei za bidhaa, tumeangazia masala ya ukulima. Tulisema tutaangalia masala ya dola na sasa tunaona dola inaendelea kushuka. Tumeweza kuweka thabiti masala yetu ya masala ya security of supply ya mafuta. Kwa hivyo kwa idadi kubwa zile ahadi ambazo tumeziangazia, aidha tumeanza kupiga hatua ama tumeweka msingi wa kuzianzia. Kwa hivyo tunaweza kwa sasa kusema kwa kuweka msingi wa kutekeleza hizi ahadi na baadhi ya utekelezaji tuko katika kama 8 ama 9.
Asante. Basi Jamila, sitaandika kwa mate ilhali wino upo mle ndani, majadiliano yanaendelea, na baada ya Rais William Ruto kukamilisha kikao hicho, basi tutakuwa tunawapa mbivu na mbichi kwenye taarifa zetu za saa 10, saa 1 na saa 3.